Taita Taveta kule kulikuwa na manunguniko kweli kweli awali mwaka huu wakizungumzia kuhusiana na ule mradi wa uwanja Voi, tukizingatia kwamba waziri wa michezo Amina Mohamed amekuwa akifanya ziara katika kaunti mbalimbali na kutoa fedha pamoja na kusimamia ujenzi wa viwanja mbalimbali, haswa anataka katika kila kaunti kuwe na uwanja mmoja wa hadhi ya kitaifa ambayo hata timu mechi za kirafiki kutoka nje zinaweza kuchezwa. Lakini wakazi, mashabiki wa Voi walilalamika kweli mapema mwaka huu katika taarifa hii iliyoandaliwa na Hizron Kimaru kutoka kule Voi.
Tulikuwa kwa sababu ya hizo changamoto, tumekuwa tukisikia kwamba kuna husishwa kwamba kuna makontrakta ambao waliolipwa pesa mara mbili, na tunashindwa kuelewa kama kweli hizo pesa walilipwa, mbona hatuoni mabadiliko? Sasa tunashindwa kuelewa, hata gavana wetu hatuelewi, hawezi kueleza wananchi vizuri, ili tupate kujua kwamba ni kweli pesa hizo kweli zilitolewa kwa watu wawili ama ni vipi, na kama zipo, gavana amelichukulia vipi hilo swala la kutaka kujua hali ya huu uwanja umefikia vipi? Maana tunashangaa kwa sababu hata michezo sasa hii imekuwa ni shida.
Kufikia mpaka saa hizi nafikiria kama sisi wajumbe wa bunge la kaunti tulishawahi kuita waziri, tushawahi kuita mpaka kontrakta mwenyewe kutaka kujua je, ni mambo gani yaliyoko katika hichi kiwanja na je, ni stakabadhi zipi zilizoko. Mpaka saa hizi tunayojua sisi kama bunge ni ya kuwa kuna contract moja peke yake ya milioni 94. Ile ilisemekana ya milioni sijui 70 sijui milioni ngapi. Mpaka saa hizi hatujapata stakabadhi kamilifu kuhusiana na hiyo. Kwa hivyo ile yenye tunayo bado mpaka leo hii ni ile ya 94 million yenye ilikuwa kwa sign na ile serikali iliyopita. Wajua ni yule ule contractor mmoja anasemekana alipatiwa contract ya milioni 74 na tena yeye tena ndo akapatiwa 94. Na mpaka saizi stakabadhi yenye tunayo ni contract ya 94 million peke yake. Contractor hakuweza kukaa sana kwa hii mradi kwa sababu ya kwanza hajaweza kupata malipo mpaka leo hii. Kwa hivyo hakuweza kuendelea kuweka rasilimali yake na kuweza kuendelea kukamilisha hii mradi.
Unapouliza maswali sahihi utapata majibu unayostahili. Na kule ni manunguniko Voi. Tunakwenda moja kwa moja kwa Stephen Mwakesi. Yeye ni mwanaharakati wa miradi ya jamii, haswa maswala ya michezo. Anapenda sana kuandaa ligi, kusaka vipaji, na atakuwa yeye yuko katika nafasi nzuri ya kutupatia majibu kulikoni uwanja wa Voi. Bwana Stephen, kakangu, uko fiti nafikiri hapo ulipo?
Nashukuru Mungu niko mzima, buheri wa afya.
Haya, naomba kauli yako kuhusiana na yale uliyoyatazama kutoka Voi huko. Wanalalamika bwana, wakisema uwanja mbona uko katika viwango vibaya kabisa.
Kwa kweli ni kwamba katika kaunti yote ya Taita Taveta hali ya viwanja vya mipira imekuwa katika hali duni kabisa, na ndio kaunti ya Taita Taveta imejaribu kuweza kuwekeza fedha za kujaribu kuinua kiwango ya hivyo viwanja katika kiwanja cha Voi hicho cha Moi Stadium, na pia kuna ile nyingine ya Dawson Mwanyumba ambayo iko Wundanyi ambayo wametenga pesa na kuanza kuweka wanakandarasi waanze kazi ya kuanza ujenzi wa hizo stadium. Lakini hii ya Voi kwanza ndio iko katika hali ambayo ya kushangaza, kwa sababu kwa muda mrefu hii tumekuwa tukingojea stadium hiyo iweze kutengenezwa, na mpaka wa sasa bado tu tunaona tu ni kazi tu hafifu ambayo imefanyika mpaka wakati wa leo.
Sasa wewe kama mwanaharakati ambaye pia una wakfu yako ile ya Stephen Mwakesi Foundation, mmoja ya kipengee ambayo kimenivutia ni kuhusiana na michezo.
Ndivyo.
Hebu niambie wewe binafsi na wenzako mnafanya nini kuhakikisha viwanja vile vinashughulikiwa?
Kwa kweli ni kwamba vijana lazima wacheze mpira na ni lazima wamejitolea sana mhanga kuweza kujiweka katika klabu tofauti tofauti ili waweze kucheza mpira na kuweza kujikimu kimaisha kwa kutumia mchezo ama kandanda ili kuweza kujikimu maishani. Kaunti yetu imekosa kuwa na ligi ambayo imeweza kuendelezwa kila mwaka, na imebidi watu kama sisi na kutumia wakfu kama hii niliyo nayo ama wanasiasa wengine ambao wameona ni vyema kuweza kuwekeza ligi ambazo hata ni tournament ambazo zitasaidia vijana waweze kucheza mpira. Kwangu mimi jambo hili ni la kukera sana, kwa sababu hata wakati mwingine tukisema ya kwamba tunaweza kuweka tournament ya kuweza kusaidia vijana kucheza mpira, hata viwanja haviko, mipira hakuna.
Kwa hivyo tunaanzia kuanzia kule mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba vijana wamepata mipira, wamepata jezi za kuchezea na kupata shin guards na kila kitu za kuweza kuanza tu kucheza mchezo huu wa kandanda. Na hali haifai kuwa hivi, na ndio maana tumejitolea, tumekuwa tukizungumza na wafadhili tofauti tofauti ili kuweza kusaidia timu zetu ambazo ziko huku mashinani ziweze kupata nafasi ya kuweza kucheza mpira.
Steven, pamoja na hayo, je, mumefika katika wizara ya michezo kwenye kaunti ya Taita Taveta, ama una ukuruba gani nao ili kuhakikisha unauliza maswali, bwana jamani tunaachwa nyuma?
Na unajua kila wakati wanakuja wanasema ya kwamba wanataka kuweza, wameweka vijana kama kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba talanta hizi zimekuzwa, lakini hiyo inapigwa domo kwa muda mfupi, alafu baadaye vijana wako pale pale walipoanzia. Na jambo hili linakera sana, na wengi wa wale ambao wako katika maofficials katika FKF pia wanafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya kaunti hii, lakini bado tunaona bado viwanja vyetu viko katika hali duni, bado tunapata vijana hawana vifaa vya kuchezea mpira, na ni jambo la kukera sana.
Je, Steven, je, inamaanisha niko sahihi nikisema huenda kukawa kuna filfinyange katika fedha, labda fedha zimetumika vibaya kwa sababu ama fedha hazijatosha kujenga viwanja vile vya kitaifa kama inavyotakiwa?
Ndivyo. Haieleweki. Unajua, jambo la kustaajabisha ni kwamba mambo haya yamekuwa yakizungumziwa kutoka ile awamu ya kwanza ya serikali za kaunti ambayo ilikuwa inafanyika mwaka wa 2013 mpaka 2017, na sasa tuko kwa awamu ya pili na bado ni mambo ni yale yale tu. Hili ni jambo ambalo linashangaza kwa sababu fedha ndizo ziko zimetengwa za kusaidia michezo katika kaunti, lakini hatuzioni zikitumika vilivyo, hatuoni vijana wakipata hiyo nafasi ya kuweza kujikimu. Tunashukuru Mungu tu, hivi majuzi tulipata timu moja ya kutoka kaunti ya Taita Taveta kuweza kucheza katika National Super League, yani Mwatate United, na ndo sasa saa hii inajaribu kufanya friendlies katika kaunti na kujaribu kufanya scouting ya kuweza kupatia vijana wetu nafasi ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya nchi. Lakini hata hivyo zile timu zingine ambazo ziko katika kaunti zimekuwa zikipata shida sana ili kuweza hivi hata kucheza zile ligi ambazo ziko katika kama hii yetu ya FKF ya Division 2 hiyo na Division 1.
Division 1, 2.
Imebidi watu kama sisi ambao tunachukua timu moja baada ya nyingine ambazo tunaona zinaweza kujikimu vyema katika kucheza kandanda vyema, ndio tunaweza kuzipatia support na kuweza kuparticipate katika mechi hizi. Lakini jambo hili lingekuwa limechukuliwa na serikali na kuhakikisha kwamba timu ambazo ziko katika kaunti zimeweza kuparticipate katika FKF League zote kutoka juu.
Sasa Bwana Steven, kaka Steven, ni kwamba wizara ishatoa maelekezo yake kwamba tunarejea viwanjani. Wewe mwenyewe umesema raundi hii utakuja kali sana katika michezo kuhakikisha unakuwa mstari wa mbele kusaka vipaji wewe mwenyewe.
Ndivyo. Ndivyo.
Hebu niambie mipango yako.
Ndivyo.
Niambie mipango yako tukirudi uwanjani.
Mipango yangu katika tulikuwa tunangoja idhini kutoka kwa Wizara ya Michezo ili kuweza kuanzisha tena upya mambo ya tournaments katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Na kwangu mimi sasa tumeshajitayarisha, kuanzia mwezi ujao tutakuwa na tournament kadha wa kadha katika wodi tofauti tofauti za kaunti ya Taita Taveta. Pia tumejiweka tayari na mhanga kuweza kusupport timu yetu ya Mwatate United. Tutakuwa tukiweka tangazo hivi karibuni ya vile tutakuwa tukisupport timu hiyo kuweza kuparticipate katika National Super League na pia zile timu zingine ambazo ziko Taita Taveta. Wiki ijayo pia nitakuwa nikifanya hima kuhakikisha kwamba tumeweza kwenda kwa timu kadha wa kadha kuhakikisha wamepata mipira. Mipira ni jambo la kwanza la kufanyika. Tuko mwaka wa 2020 na bado watu wanatumia mipira za juala. Hiyo ni mambo gani hayo? Na siku hizi unaona pia hizo zimepigwa marufuku.
Aibu, aibu.
Kwa hivyo unapata mpira inarudi kushuka chini. Pia tumeamua pia mwezi ujao pia tutaanza kusupport ligi za kinadada kuhakikisha timu zote za kinadada katika kaunti hii pia zimepata nafasi ya kucheza mpira na kuweza kufanya tournament yao ambayo itawasaidia pia wao kuweza kujiendeleza. Ndivyo.
Mwisho rafiki yangu, je, kulingana na mwenyewe ulivyofanya upelelezi, uchaguzi ule wa FKF upande wenu Taita Taveta ukoje?
Ndivyo. Uchaguzi wa FKF bado watu hawajajipanga vyema, na ni jambo ambalo linakasirisha sana wale ambao ni wale wanaitwa stakeholders katika kandanda ya kaunti yetu hii ya Taita Taveta. Tumekuwa tukijaribu kuhakikisha kwamba hawa maofficials wameweka mikakati ya kuhakikisha Tumefanya uchaguzi wa maana na ambao utakuwa umehakikisha kwamba tumepata officials ambao watasaidia michezo katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, na ni jambo ambalo tunalizungumzia kila wakati. Kumekuwa na vikao tofauti tofauti na tunaendelea kuzungumzia mambo hayo. Pia tumekuwa tukizungumza mambo ya kuweza kujaribu kusaidia hata wale marefari wetu ambao ni wachanga ambao wanakuwa katika mchezo huu, tuweze kuwapatia support ili kuendelea mbele tuweze kuhakikisha kwamba quality ya soka ambayo iko katika Taita Taveta imekomaa na inaweza kutoa players wa maana kama vile tuko naye ndugu yetu ambaye ako katika Bandari FC na wengineo waweze kukomaa na kuendelea kucheza mpira katika FKF ligi kuu.
Haya. Asante sana kwa muda wako Stephen Mwakesi, tutahakikisha tunazidi kuwasiliana na wewe pamoja na washikadau wengine katika kaunti ya Taita Taveta ili michezo yetu ipande.
Ndivyo. Yeah.
Safi.
Asante ndugu yangu, nimeshukuru.
Haya, Stephen Mwakesi, mwanaharakati yule wa miradi ya jamii hasa michezo na pia na ile wakfu ama foundation ya Stephen Mwakesi Foundation, yeye anasema atahakikisha kwamba viwanja Voi vinapatikana pamoja na timu kuanza kupanda upya. Haya, na kipindi